Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nadhani sasa ndio tunaanza rasmi zile darasa tulizozikusudia baada ya kuamkuana katika salati la asri na baada ya salati aljumaa. Nadhani sasa ni muda muafaka kupata zile darasa ambazo tulikusudia kuzifikisha katika mji huu wa Kitui, katika kaunti hii ya Kitui, katika nchi hii ya Kenya. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ndo amezaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao ndiyo Mwenyezi Mungu ameichomoza nuru ya ulimwengu, nayo ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa duniani, lengo kuu ni kuwaondoa watu katika giza la ujinga na kuwaingiza katika nuru ya Uislamu. Lakini binadamu hawa hawaongoki kwa fikra na akili za Mtume Muhammad, bali wanaongoka kwa muongozo aliouleta Mwenyezi Mungu katika kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo ndiyo Qur'ani, kitabu muujiza, kitabu kilichobeba mahitajio ya mwanadamu physically and spiritually. Kimeteremshwa zama za giza, dunia haina taaluma ya kielimu, lakini mafundisho yake yamekuwa bora na makubwa zaidi kuliko zama za sayansi na teknolojia. Na ndiyo maana ndani ya Qur'ani, huu ni mwaka 2021 na nadhani leo ni tarehe 29, lakini maajabu makubwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, yako mambo Mwenyezi Mungu ameyazungumza karne ya 7, lakini majibu yake hayajatengenezwa na hayajibiki kwa ubongo aloumba Mwenyezi Mungu wa binadamu wa karne ya 21. Yako mambo yamefundishwa na Qur'ani ili mwanadamu apate kuyatambua yakini yake. Mwenyezi Mungu anahitaji kumpa muda wa kujifunza zaidi mwanadamu miaka 500 baada ya mwaka 2021. Hii inatokana na ubora wa kitabu cha Qur'ani katika zama zote. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo tutaigusa kidogo Qur'ani na tutatafuta aya mbili tatu za kuishi ndani ya Qur'ani ili iweze kuwa darasa yetu ya leo. Nilisema mchana kwamba Qur'ani ni kitabu alichoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23.
Miaka 13 Maka na miaka 10 Madina. Katika mji wa Maka Qur'ani ikateremshwa sura 86 na katika mji wa Madina zikateremshwa aya 28, sura 28. Kwa hiyo sura 86 zinazotambulika kama Makia zimeshuka Maka, na sura 28 kama zinavyojulikana Madania zimeshuka Madina. 86 na 28 ni 114. Hiyo ndiyo idadi ya Qur'ani yote. Lakini Qur'ani ndiyo kitabu pekee Mwenyezi Mungu amekiwekea password namba. Kimewekewa geti na ufunguo wa kuingilia, na kimepangwa katika mpango wa mathematics, hisabati. Duniani hakuna kitabu kilichopangwa bora vizuri na kitaalamu zaidi kuliko Qur'ani. Lakini Qur'ani ndiyo kitabu pekee duniani kimebeba elimu zote zinazohitajika duniani. Ndiyo kitabu pekee cha mwandishi mmoja aliyekidhi haja ya maisha ya binadamu katika kila nyanja. Wasomi wa leo hata kama akiwa profesa ana digrii 20, akiandika vitabu vitaishia kwenye taaluma ya digrii alizosoma. Akiwa ni mwana uchumi ataandika vitabu vya kichumi. Akiwa ni mwana history ataandika vitabu vya kihistoria. Akiwa ni mwana geography ataandika vitabu vya geography. Akiwa mwana kemia ataandika vitabu vya chemistry. Akiwa fizikia ataandika vitabu vya physics. Lakini Qur'ani ndiyo kitabu pekee kimeyabeba yote hayo. Tena aliyefundisha Qur'ani hiyo kaifundisha karne ya 7. Hakuna shule, hakuna chuo, wala hakuna darsa, wala msomi anayeweza kufundisha mambo hayo yaliyokuwa yanahitaji kompyuta, yaliyokuwa yanahitaji rada, yaliyokuwa yanahitaji maputo, yaliyokuwa yanahitaji ndege, yaliyokuwa yanahitaji kila kitu kinachohitajika katika kuikuza sayansi, ikiwemo darubini na vitu kadha wa kadha. Muhammad huyo ambaye kateremshiwa Qur'ani karne ya 7 kasema maneno makubwa zaidi ambaye amewafundisha watu karne ya 21 na kuwapa elimu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ameshaweka maelezo ya swali hili, majibu yake swali hili katika Suratun Najmi, sura ya 53 aya nambari 3, pale Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minashaitani rajim wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba Muhammad kukusanya kitabu kimoja chenye elimu zote haina maana Muhammad hakusoma, wala haina maana Muhammad katazamia kwa watu, wala haina maana Muhammad kuna mtu alikuwa akimfundisha kwa siri. La, wama yantiku anil hawa, hakitamkwi kitu katika mdomo wa Mtume Muhammad, in huwa illa wahyun yuha. Mafundisho ya Muhammad ni wahai unaofunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwanzilishi wa elimu zote duniani, ilikuwa hakika Muhammad kufundisha chochote, kwa sababu yeye anasoma kwa yule mwanzo wa elimu za viumbe vyote duniani. Ndiyo maana leo Qur'ani imekuwa ya ajabu hata katika utaratibu wa mpangilio. Qur'ani imepewa password namba ya 19. Duniani chombo ambacho kinathaminika na kuwa na uwezo mkubwa ni kompyuta, iwe desktop au laptop kama Masjidi Mtoro Online TV, lakini ni kompyuta. Kompyuta ndiyo database ya mwanadamu anayoitegemea. Jambo lolote analotaka kufanya mwanadamu, kumbukumbu zake anatia kwenye kompyuta. Na kompyuta GB yake ni ndogo sana. Kompyuta inabeba misingi ya password ndogo ukilinganisha na Qur'ani, kwa sababu kompyuta yoyote ukubwa wake, password yake ni 0101. Kwa 01 ndiyo password ya kompyuta. Muulize mtu yoyote wa IT atakwambia kompyuta password yake ni 01, 01. Kwa hiyo unapoandika maandishi kwenye kompyuta, kwenye keyboard, yale maandishi yanaonekana kwenye skrini kama ulivyoandika, iwe Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kireno, Kirusi, Kichina na kadhalika. Lakini ukiyasevu yakikaa kule ndani ya kompyuta hayawi katika hiyo lugha, vinakuwa viboksi vidogo vidogo vyenye 01 01 01. Kwa hiyo 010101 ndiyo kompyuta, ndiyo password ya kompyuta. Lakini Qur'ani iko tofauti. Qur'ani haikufungwa na 01. Qur'ani imefungwa na 19. Hizo vitu viwili. Kompyuta ni 01, Qur'ani ni 19. Na Mwenyezi Mungu kamaliza kwenye swala la elimu. 19 ni 1 na 9. Katika hesabu ya namba nzima ziko namba ngapi? 9. Namba nzima katika mathematics ziko 9. Namba za kuhesabia ndio ziko 10 kwa sababu na sifuri ni namba katika namba za kuhesabia. Lakini kwenye namba nzima sifuri sio namba. Namba nzima ziko 9 tu. Dunia nzima inafundisha hivyo, ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Hizo ndo namba nzima. Na 19 ni namba mbili kati ya hizo 9. Ni namba ya kwanza na namba ya mwisho. Na Qur'ani password yake ni namba mbili kati ya hizo, namba ya kwanza na namba ya mwisho. Namba ya kwanza ni gani? Namba ya kwanza ni 1. Namba ya mwisho ni ipi? Namba ya mwisho ni 9. Kwa hiyo 9 na 1 ndio zikiungana pamoja zinafanya password namba ya Qur'ani, ndio kigawe cha maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu Qur'ani. 1 na 9, yani 19. Na ndiyo maana aya ya kwanza ndani ya Qur'ani imeanzwa na hesabu ya namba 19. Msahafu wowote ukiufungua, aya sura ya kwanza katika ile aya ya mwanzo kabisa itaanza na hesabu ya namba 19. Sura ya kwanza katika msahafu kwa mpangilio, sio kuteremshwa. Nisikilize vizuri hapa. Kwa mpangilio wa Qur'ani katika sura zile 114, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha ambayo tulizungumza mchana hapa. Ina aya 7, ina maneno 29, ina herufi 143. Tulizungumza mchana. Sura hii aya yake ya kwanza inasomeka hivi: baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Katika sura zote imejuzu kwa wanachuoni wengi kwamba bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ndiyo aya ya kwanza katika Suratul Fatiha. Na neno hili bismillahir rahmanir rahim ukiliandika kwa herufi za Kiarabu utatumia herufi 19 kuliandika. Yaani neno bismillahir rahmanir rahim kwa Kiarabu lina herufi 19. Maana yake aya ya kwanza katika Qur'ani imetumika namba ngapi kuiandikia? 19. Na kwa minajili hiyo tu Qur'ani yote imegawanywa kwa 19 yote. Ndiyo maana sura zake ziko 110 na ngapi? Na 14. Ukizigawa kwa 19 zinaingia mara 6. 19 mara 6 ni 114 bila kubaki chochote. Kama we mwanahesabu nifatishe, utanielewa tu. Herufi zake zote ziko 322,373. Narudia, huwezi kuandika, weka kichwani. Herufi zote za Qur'ani ziko 22,373. Ukigawanya kwa 19 zitaingia mara 16,967. Narudia hicho kipande. Herufi zote za Qur'ani ziko 322,373, ambayo ukigawanya kwa 19 ya Bismillahir Rahmanir Rahim itaingia mara 16,967, hakibaki chochote. Chukua kompyuta yako wala usipate shida. Kama una simu calculate hiyo itakuja hivyo, haibadiliki hata kwa bahati mbaya. Kwa Qur'ani yenyewe inagawika hivyo. Na ndiyo maana hata sura ya kwanza kuteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suratul Ala ama Ikra, ndo maarufu, ndo sura ya kwanza Mtume kuteremshiwa katika pango la Hira. Hiyo sura ina aya 19. Yaani ukiichungulia hiyo sura ina aya ngapi? 19. Ziliteremka 5 kwanza, kisha zikateremka 14. Aya za kwanza za kuteremshiwa Muhammad kwenye sura hiyo ni aya 5 za kwanza, Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, mpaka aya ya 5, ambazo hizi aya 5 za kwanza zina herufi 74 na zina maneno 42. Huo ndo maajabu ya Mwenyezi Mungu. Hayo ndo maajabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ambayo yote inagawanywa kwa 19. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaijalia Qur'an sura zote zinaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, isipokuwa surati Tauba haina bismillahi, sura ya 9. Sababu sura ya kwanza ni surati Al-Fatiha, sura ya pili ni surati Al-Baqara, sura ya tatu ni Ali Imrani, sura ya nne ni surati Nisa, sura ya tano ni surati Al-Maida, sura ya sita ni surati Al-Anam, sura ya saba ni surati Al-Araf, sura ya nane ni surati Al-Anfal, sura ya tisa ni surati Tauba. Japo unaweza kukuta ajabu, Muislamu hajui hata mpangilio wa sura za Qur'ani, lakini kahifadhi majina ya Manchester na timu za Ulaya zote, anajua mpaka mishahara wanalipwa shingapi kwa wiki, na yeye pesa ya kununulia sabuni hana. Sasa surati Tauba haina bismillahi. Surati Tauba haina bismillahi ya kwanza ya mwanzo haina. Na kuna kila mbili za wanachuoni. Ya kwanza inasema ni kipande cha surati Al-Anfal, na kila ya pili wanasema ilikuwa sura iliyoteremka wakati wa vita, kwa sababu wakati inateremka sura hii ilikuwa ni tangazo la vita. Nadhani vilikuwa vita vya Tabuki kama sikosei, ambavyo Mtume alikwenda kupigana na Warumi. Tena kwa maelezo, tunakwenda kupigana na Warumi. Warumi wakaogopa, wakashindwa vita, Mtume akashinda vita, na ndiyo sababu ya kuteremka sura surati Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu. Imeteremka sura hii baada ya vita hivi Mtume kushinda na maswahaba. Lakini kisa cha sura hii kipo katika surati Tauba, ambaye sura hii Mtume, katika vita hii Mtume alishinda bila ya kupingwa, na kuna maswahaba watatu walikataa kwenda vitani bila ya sababu za msingi, na wote hao watatu Mtume aliwatabiria, na kila alichotabiri Mtume kiliwatokea. Mmoja kati yao Mtume alimtabiri atakufa peke yake porini, na alikufa peke yake kweli. Ndugu zangu, Bismillahir Rahmanir Rahim kwa mujibu wa sura 114, sura moja ikikosa zinakuwa 113. Kuna watu wangesema Qur'ani si maneno ya Mungu, Muhammad mbona kakosea hesabu? Mwenyezi Mungu akaipa sura moja bismillahi mbili. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani kuna sura moja haina bismillahi na kuna sura moja ina bismillahi mbili, lakini sura iliyopewa bismillahi mbili imepewa kwa sababu ya hesabu ya namba 19. Utaiona mbele, inawezekana ulikuwa ulijui hili. Haikuwekwa ovyo hapo, imewekwa kwa sababu ya msingi. Bismillahi mbili ziko katika Suratu Namri. Suratu Namri ni sura ya 27 katika mpangilio wa Qur'ani. Sasa kutoka sura ya 9 Mpaka sura ya 27 inakuwa sura ya 19.
Si inaeleweka hapa? Yaani ukihesabu 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
27 ni 19.
Kwa hiyo ile bismillah iliyomo katika sura ya 27 pale Mwenyezi Mungu aliponukuu barua ya Nabii Allah Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuwekwa pale imewekwa kwenye sura sahihi kwa sababu ile ni sura ya 19 kutoka katika surati Tauba isiyo na bismillahi, imechomolewa kwenye surati Tauba
ikapelekwa mahala pa 19 pa pili,
ambaye ni sura ya 27, Suratu Namli. Mambo haya Muhammad kayafanya karne ya 7. Hakuna mwalimu wa sayansi wala wa mathematics. Yaani wewe hapo tukupe somo la insha, kuandika taarifa, andika taarifa, zungumzia mazungumzo ya Dr. Sulle na safari yake ya Kitui, tangu alivyozungumza msikiti mkuu baada ya swala ya Ijumaa, nazungumza alivyozungumza msikiti mkuu baada ya sala ya magharibi. Tukupe risali moja au mawili uandike, tukunyang'anye hiyo karatasi, kisha tukurejeshee tena karatasi zingine, tukupe masaa matatu uyarudie yale yale. Wallahi mpaka cha kuanzia utakosea. Yaani huku utaeleza matukio mengine na huku utaeleza matukio mengine, lakini Qur'ani ziko aya zimeteremka zimekuja kuungwa sura miaka 4 baadaye. Yaani sura moja imeteremka leo kipande cha sura, alafu Muhammad kakaa miaka 4 ndio inashushwa kipande kingine kinaungwa pale, na Muhammad asema kipande hicho kiungeni kwenye sura fulani. Kwa nini kinakwenda pale pale na hakikosewi? 3:53-3 Qur'ani, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bongo yangu na yako haziwezi hiyo, lakini kichwa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kinaongozwa na dira ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bismillah zote sasa zinakuwa 114 ambazo ukizigawa kwa 19 zitaingia mara 6 bila kubaki chochote. Sura ya kwanza kuteremshwa tumesema inaitwa Suratul Ala ama Ikra. Sura hii ina aya 19. Zilishushwa kwanza 5 kisha zikashushwa 14 na zina maneno 342. Sura hii ina maneno 342 ambayo ukiyagawa kwa 19 yataingia mara 18 bila ya kubaki chochote, kwa sababu 18 mara 19 ni 342. Una calculator piga, mimi sina. Ndo utaona Mwenyezi Mungu alivyofanya maajabu kwenye kitabu cha Qur'ani kinyume na vitabu vingine vyote. Lakini msingi mkuu, kwa nini Qur'ani password yake ni 19? Kwa nini 19?
Na 19 hii ni idadi inayokaa maeneo mengi.
Malaika wale wanaokaa motoni kuadhibu watu wako wangapi? Wako wangapi? 19. Sasa usije ukafikiria moto wote una malaika 19. Kila mhukumiwa atasimamiwa na malaika 19. Yaani kama jela uko ndani, ushafungiwa ndani ya jela, alafu kuna askari 19 wa jela wanakushughulikia wewe tu. Huyu anaangalia umekula nini, huyu anaangalia umekosea wapi, na wote hao wanaandaa marungu kukukunguta wewe. Lakini 19 ndio muhuri wa utambulisho wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Ndio maana kila kitu katika Uislamu kinaanza na bismillah. Kila chema katika Uislamu kinaanza na bismillah. Ukitaka kukaa sema bismillah. Ukitaka kuamka sema bismillah. Ukitaka kunywa maji sema bismillah. Ukitaka kufanya chochote sema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu ndiyo muhuri wa hesabu ya namba yake. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka muhuri katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa hesabu ya namba 19.
Na namba 19 hata mimi na wewe tunayo. Na ukiitumia vibaya ile namba 19
itakuwa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu wa kukupeleka motoni, na ukiitumia vizuri itakuwa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu wa kukutia peponi. Yaani mtu yoyote maishani mwake na namba 19 isipokuwa yule Abu Nomo, lakini nomo wote ni 19, na namba 19 iko kwenye mkono wako wa kulia huu hapa. Naomba nyosha mkono wako nikuoneshe jambo. Acha haya maandishi yaliyopo hapa, hamna kitu hiyo. Haya yametofautiana. 19 hapa kwenye mkono ipo hapa, mkono huu na 19.
Binadamu yeyote sahihi mwenye viungo vilivyotimia
na vidole vingapi? Vitano. Sasa angalia vidole, kidogo cha mwisho kina pingili tatu. Pingili ya kwanza, pingili ya pili na pingili ya tatu, na pingili ya nne ni hii ya mfupa inayoshikilia kitanga. Kwa hiyo huu una pingili nne. Kidole kinachofuata kina pingili tatu na moja kubwa, zinakuwa nne. 4 na 4 ngapi? 8.
Kidole kinachofuata kina pingili tatu na ya kitanga ya nne. 4 mara tatu ngapi?
12.
Kidole cha nne kina pingili tatu na mfupa unaoshikilia kitanga,
jumla ngapi? 4. 4 mara 4 ngapi? 16. Gumba peke yake kina pingili mbili na mfupa ulioshikilia mkono. Vidole vyote vina pingili tatu, ila gumba tu ina pingili mbili. Pingili mbili ongeza moja na kwa ngapi? 3. 16 ongeza 3. Kwa kwenye mkono wako kuna bismillah. Ni mara ngapi umewahi kushika vya haramu kwa hilo jina la Mwenyezi Mungu lililopo mkononi kwako?
Ni mara ngapi umeandika cheki za wizi kwa mkono huo na jina la
Mwenyezi Mungu linaapia hapo?
Ni mara ngapi umedhulumu haki ya mayatima kwa mkono huo na jina la Mungu linaapia hapo? Ni mara ngapi umeshika hawala wa haramu ukamshika
na hiyo bismillah iko hapo kwenye mkono wako namba 19? Ni mara ngapi umeutumia mkono wako kwenye haramu? Bas, baada ya kusikia maneno haya, badili maisha, tengeneza ukaribu na Mola wako, badilisha mahusiano yako na Mola wako. Mkono wako ushike vilivyo vya halali tu, kama usiguse vya haramu, utakuwa umeitendea haki jina la Mwenyezi Mungu. Namba 19, Bismillahir Rahmanir Rahim, yenye majina matatu, Allahu Arrahmani Arrahim.
Sasa kwa nini imekuwa 19? Kwa sababu 19 ni 1 na 9 na 1 na 9, the first and the last.
Katika hesabu the first, first ni 1 and the last, last ni 9. The first and the last, 1 and 9. 9 na 1 ni mwanzo na mwisho katika hesabu za namba nzima. Na ndio maana namba hizi mbili zina maajabu, huwezi kukutana na namba yoyote yenye maajabu isipokuwa namba hizi mbili tu. Nitataja maajabu mawili kwenye namba 1 na nitataja maajabu mawili kwenye namba 9. Kuokoa muda tuingie kwenye mada. Tunaitazama kwanza Qur'ani, hatujatumbukia ndani kuiona Qur'ani kitabu cha namna gani.
Namba 1, maajabu yake mawili. Kwanza ndiyo namba ya kwanza ya hesabu.
Yaani hakuna hesabu yoyote duniani inafanyika lazima uanzie moja. Kwa hiyo mwanzo wa kila kitu katika hesabu ni namba ngapi? Moja. Na Mwenyezi Mungu kwa sifa yake mmoja ndiyo mwanzo wa kila kitu.
Maanake namba 1 ni kiwakilishi
cha umoja na upweke wa Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana namba 1 ndiyo namba pekee ukiizidisha kwa yenyewe jibu linabaki yenyewe, kama ilivyo tauhidi.
Tauhidi ni la ilaha illa Allah, na moja ukiizidisha kwa moja inabaki ngapi?
Moja. Ndio namba pekee ukizidisha kwa yenyewe inabaki yenyewe. Namba zingine zote ukizidisha kwa yenyewe inatoa majibu madudu huko mbele. Kwa nini moja ukizidisha kwa yenyewe inabaki yenyewe? Kwa sababu ni tauhidi imebeba la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa yeye. Na ndio maana majina 99 Mwenyezi Mungu, majina yote yameanza na herufi ya alifu. Allahu, alifu. Alifu ni herufi ya Kiarabu, lakini kwenye namba alifu ni ngapi?
Ni moja. Arrahmani alifu ni moja, Arrahimu alifu ni moja, Almalik alifu ni moja, Alqudus alifu ni moja. Kwa ukitaja jina lolote la Mwenyezi Mungu utaanza na alifu.
Na alifu katika namba ni moja, na moja katika hesabu ni upweke wa Mwenyezi Mungu, tauhidi. Ndio maana ukizidisha kwa yenyewe inabaki kuwa yenyewe. Lakini namba 9 ina maajabu mengine.
Namba 9 ndiyo namba ya mwisho katika namba nzima, ndiyo namba ya kwanza katika kugunduliwa katika maandishi.
Si inaeleweka hapa? Namba 9 ndiyo namba ya mwisho katika hesabu ya namba nzima na ndiyo namba ya kwanza kugunduliwa katika maandishi. Ilianza kugunduliwa namba 9, kenda inaitwa. Lakini maajabu ya namba 9 ndiyo namba pekee kabla ya 11 ukiizidisha kwa yoyote alafu jibu lake ukilijumlisha inarudi kwenye hesabu ya asili ambayo ni namba 9. Narudia tena, hesabu hii ndiyo pekee yenye maajabu. Namba yoyote kabla ya 11 ukiizidisha kwa 9, lile jibu utakalolipata ukilijumlisha hesabu yake itakuwa tena 9, wala haitabadilika. Mfano, 9 ndiyo namba ya asili, lakini 9 ikiwa mara mbili inakuwa ngapi? 18. Kwa hiyo jibu la 9 mara mbili ni ngapi? 18. Lakini 18 inaandikwa 1 na 8. Sasa fanya 1 ongeza 8, sawa sawa ngapi? 9.
9 mara 3 ni 27. Kwa hiyo jibu la 27 ni la 9 mara 3, na 27 inaandikwa 2 na 7. Jumlisha jibu sasa, 2 ongeza 7 sawa sawa na ngapi?
9. Imerudi kwenye asili yake.
9 mara 4 ni 36. 3 na 6, 3 ongeza 6 inakuwa ngapi?
9. Imerudi katika asili yake.
9 mara 5 45. 4 ongeza 5 sawa sawa na ngapi?
9. Imerudi katika hesabu yake.
9 mara 6 54. 5 ongeza 4 inakuwa ngapi?
9. Imerudi katika hesabu yake.
9 mara 7 63. 6 ongeza 3 inakuwa ngapi?
9. Imerudi katika hesabu yake.
9 mara 8 ni 72. 7 ongeza 2 inakuwa ngapi?
9. Imerudi katika hesabu yake.
9 mara 9 ni 81. 8 ongeza 1 inakuwa ngapi?
9. Imerudi katika hesabu yake.
9 mara 10 ni 90. 9 ongeza 0 sawa sawa ngapi?
9. Imerudi katika hesabu yake. 9 mara 11 ni 99, ndiyo hesabu ya idadi ya majina ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Allah amejifunua ndani ya Qur'ani kwa majina mangapi? 99. Huwezi kupata kwenye kitabu chochote, huwezi kupata mpangilio huu kwenye dini yoyote isipokuwa Uislamu.
Uislamu huu aliokuja nao Muhammad, ambao watu wanamuona mshamba tu mlatende aliyekuwa anakunywa kahawa, kumbe huyo ndio super wa ulimwengu, ndio profesa wa maprofesa wa dunia.
Ila dunia haimtambui kwa sababu Waislamu hatujamtambulisha ipasavyo. Unajua, unaweza kuwa na mke mzuri, lakini ukimfunika maguo watu wakasema yule kaoa katuta.
Sasa siku akigundua kifaa kilichokwenda shule, ndo akili za watu zinakwenda mbio.
Kumbe kisu cha Musa Baba si kisu.
Sasa wajibu wetu sisi Waislamu, mwezi huu wa mfungo 6 katika vipindi vya Maulidi tukaeleze aliyokuja nayo Mtume ili dunia imjue Mtume ni nani.
Ni mwa ya kufundishwa ndo haya. Wakiyasikia wasio Waislamu wanaona kweli Muhammad wa Waislamu, kumbe anajua kuliko tunavyofikiria, kwa sababu kuna watu wanadhani elimu ya Qur'ani na maandishi ya Kiarabu ni elimu ya uganga tu, lakini ndani ya elimu ya Qur'ani kuna vitu vikubwa ambavyo mtu mwingine
asiye Muislamu akivisikia
anasalenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapoizungumza Qur'ani tunazungumza kitabu cha aina yake, kitabu muujiza, kitabu chenye mambo makubwa. Ndugu zangu, Qur'ani ni pana, ina vitu vingi, lakini tumejaribu kuifungua angalau kidogo upate mwanga kuijua Qur'ani ni kitabu cha namna gani. Baada ya hapo sasa tutafute aya moja tu tuisome na tutafute kipande katika aya ili tuizungumze. Tulipokuwa ule msikiti wa salati la asri kule, tulizungumza aya ya 68 katika surati Nahli, na tulizungumza kipande tu kinachosema Wa auha rabbuka ila nahali. Kipande hicho tu kilitutosha kukaa dakika 45 na hatukikimaliza. Wa auha rabbuka ila nahali, Mola wako anapeleka ufunuo kwa nyuki. Nyuki mwenye kromosomu 16 na Qur'ani katajwa ndani ya sura ya 16. Nyuki anaumbwa na kromosomu 16. Kama ilivyo maajabu kwa ngamia anaumbwa na kromosomu 360 katika figo yake. Mungu akasema afala yandhuruna ila liibili kaifa khulikat, anaumbwa na kromosomu 600, 360, hesabu ya shamsia, kalenda ya jua hiyo. Mnyama pekee mwenye uwezo wa kuishi siku 90 bila ya kunywa maji. Ana sifa saba wanyama wengine hawana. Kwanza, haingiliani na mama yake, na ukiwaghushi wanakuua. Sasa kama ngamia hamuingilii mama yake, vipi wewe unaweza kwenda kufanya vya haramu na mnyama asiye na akili anatia amri ya Mola, wewe mwenye akili timamu amri ya Mola unaiona ngumu? Nilionyesha katika mada ya saa 10 namna nyuki wanavyofunga siku 6. Nyuki yoyote wakati wa kuumbwa anafunga siku ngapi? 6. Anaingia kwenye fasting, anaingia kwenye saumu siku 6. Baada ya hapo ndo anapewa majukumu. Si lengo kuyaeleza hayo, lakini nataka nionyeshe tu namna gani Qur'ani ilivyobeba vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida tunaweza kuvisoma sana na tukajifundisha makubwa katika kitabu cha Qur'ani. Ndio maana katika utangulizi wa mazungumzo yangu nilisema moja ya maajabu ya Qur'ani imefundisha mambo ambayo ubongo wa mwanadamu aliyeumbwa karne ya 21 hauyajui. Mungu atahitaji kuumba ubongo mwingine miaka 500 baadaye ndio ujue Mungu alisema nini kupitia Qur'ani. Ndio kusema ziko aya za Qur'ani mpaka leo bado hazijatafsiriwa, na duniani hapa hakuna msomi anaweza kujibu. Na mimi nakupa moja, akikujibu tunampa milioni 100 za Kenya. Hayupo, hatokei na hatotokea, wala usipate shida. Yaani tafuta profesa wa university yoyote hapa Kenya, hajibu hata kwa bahati mbaya, atakuwa cha mtoto tu. Nini sifa yake? Ni kwamba Muhammad yuko juu ya watu wote. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad anafundishwa wahai na Mungu bwana. Utashindana na aliyeumba wewe juu ya elimu, wakati wa ubongo wako wenyewe unaojua mambo kauumba huyo. Yaani hizo akili unazotamba nazo yeye ndo kaziumba, zishindane. Wewe ushawahi kuona kinyago kinashindana na aliyekichonga? Aliyekichonga kinyago ana maamuzi tu, avunje mkono au mguu. Na ndio maana Saidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wakati wa ujahili alipotumwa kwenda kuchukua Mungu atende, karudi njiani njaa inamuuma, akaona siwe tabu, nitakufa mimi. Akakata sikio kidogo akamega akala. Mbele kidogo akamega mkono. Akakumbuka huo ujinga wa zama za ujahilia, akalia sana, alafu akacheka mwenyewe. Kwanza Umar, mbona unacheka unalia wewe peke yako, umeanza kuwaje siku hizi? Anasema jamani, kuna tukio nimelikumbuka zama za ujinga, nilienda kumchukua Mungu kwenye sanduku, nikatembea njaa ikaniuma, nikala sikio na mkono. Hasa najiuliza leo baada ya kumjua Allah, ina maana mimi nilikuwa naogopa sikio ambalo nimeliumba mwenyewe. Hivi mimi nilikuwa na akili wakati ule? Sasa Qur'ani ina maneno mazito, na leo tutazungumza, tutaishi katika surati Hud, sura ya 11 aya nambari 7 kwa dakika chache, tuseme inshallah. Sijapumzika hata tulivyotoka pale, Musa hakunipumzisha, kanipeleka nyumbani dakika 2, kanipeleka supermarket, kaninunulia maji na soda, kanijazia energy, kanambia utaenda kunywa energy baadaye utapata nguvu, wewe twende tu kaongee maneno ya Mungu. Musa naye mbabaishi, sijui hizi ratiba za mara tatu kwa siku kazitoa wapi? Muhadhara unapendeza ratiba 2 kwa siku, 3 unaweza ukafa. Na hapo tu Mungu kanijalia pafu la kusema, bila hivyo ingekuwa shughuli. Saizi ingekuwa na sauti yenyewe ishakatika. Lakini walillahi alhamdu, kadiri ninavyojitesa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, naamini ndivyo ninavyopunguza kiwango cha madhambi mbele yake, Na ndivyo ninavyotengeneza ukaribu na Mola wangu, na inshallah malipo makubwa yananisubiri, sina mashaka na malipo ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo wewe umeacha ya kwako ukaamua kukaa hapo ili tuungane kusikiliza haya, bila shaka una malipo makubwa kwa Mola wako, kwa sababu wakati mimi na wewe tumekaa hapa tunajadili na kuyasikiliza haya, kuna watu saizi wako gesti wanazini, wanaongezewa dhambi. Wengine wako kwenye vilabu vya pombe wanakunywa, wanaongezewa dhambi. Wengine wako kwenye liwati, wengine saizi wako kwenye shisha, wengine saizi wanakung'uta gomba, wengine saizi wanakula mijiti yake sababu bei rahisi. Mtaniwia radhi, Wakenya mnakula sana mirungi, lakini lau mngejua madhara ya mirungi hata msingekula. Namuomba Mungu niondoke Kenya hali ya kuwa nimefundisha hilo, kwa sababu mimi natafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Bora mnichukie wote, lakini anipende aliyeniumba. Nataka nizungumzie faida na madhara ya mirungi kisayansi na madaktari waliorecommend nini madhara yake na nini faida yake, kwa sababu kwanza usije ukasema haina faida. Duniani hakuna kitu chenye faida bila madhara, na wala hakuna kitu chenye madhara bila faida. Na ndiyo maana katika Uislamu kuna halali na haramu. Definition ya halali na haramu imekuja baada ya kuwa kuna faida na hasara katika vitu vyote. Tofauti yake tu, haramu madhara mengi kuliko faida, na halali faida nyingi kuliko madhara. Sasa wewe unachagua kipi? Madhara mengi kuliko faida au faida nyingi kuliko madhara? Swali gumu hili, kwa sababu nimeanzia kwenye mirungi, nimewakela karibu nusu ya msikiti hapa. Mimi nataka nikwambieni jambo. Kuna watu wanakuwaga wabishi, aya gani imesema mirungi haramu? Sio lazima isemwe aya. Kuna elimu ya kiasi pia ipo ya kujaribu kubalance mambo. Kuna vitu vingine havijatajwa direct haramu, lakini madhara yake ndiyo yanakupelekea kuwa haramu. Kwa mfano, leo kuna uzazi wa mpango wa kizungu wa kuchoma sindano, kumeza vidonge, kuweka lupu na kuweka vijiti. Umekuwa haramu uzazi huo kwa sababu ya madhara yake. Kwa sababu katika kila wanawake 10 wanaotumia uzazi wa mpango huo, 7 wanaibukia kwenye kansa. Sasa kipi bora, kubaki na kansa ili umeze vidonge vya uzazi wa mpango au kuviacha ukose kansa? Kipi bora? Hakuna aya inayosema uzazi wa mpango haramu, lakini madhara yake makubwa. Ndo tuwaache watu wameze midonge na wachome sindano kwa sababu hakuna aya haramu? Hapana, tutaelimisha madhara na faida, iwe amri yako sasa kushukuru au kukufuru, kufuata au kuacha. WHO waliandika kitabu 2003 2003 madaktari watano, mimi ninacho kile kitabu na natembeaga nacho, ninacho hapa. Wameandika advantages and disadvantages za new contraceptives, madhara na faida ya njia za kisasa za kupanga uzazi. Madaktari wako wangapi? Watano. Wanasema sindano moja ya uzazi wa mpango ina uwezo wa kumsababishia mwanamke sumu ya miaka 2 na miezi 6. Yaani akichoma sindano moja inamzuia kupata mimba kwa muda wa miezi 3, siku 90, 89. Ile sumu inayotokana na ile sindano inabaki mwilini mwa mwanamke kwa muda wa miaka 2 na miezi 6. Maana yake akichoma sindano mbili zinazuia mimba miezi 6, anakuwa amecreate sumu katika mwili miaka mingapi? 5. Akichoma tatu amezuia mimba kwa miezi 9, ana create sumu kwa miaka mingapi? 7 na miezi 6. Akichoma sindano 4 zinazozuia mimba kwa miezi 12, anatengeneza sumu ndani ya mwili wake kwa miaka 10. Ukitaka kujua hili, we hapa msikitini huwezi kuliona. Ukitaka kujua hili, nenda government hospital na private hospital ukaone wanawake walivyo na shida za magonjwa haya: fibroids, ovarian cyst, hormone imbalance, mpaka pakuwaweka hakuna. Yaani leo wanawake wengi wamekuwa na shida ya hormone imbalance Kwa sababu ya matumizi ya njia za kisasa, new contraceptives. Leo ugonjwa wa fibroids umekuwa mkubwa kwa sababu ya new contraceptives. Leo ugonjwa wa ovarian cyst umekuwa mkubwa kwa sababu ya new contraceptives. Na bahati mbaya wako wanamume wanawahimiza wake zao wachome sindano, wameze vidonge, weke vijiti, asema mi siwezi kulea, naomba kwanza kafanye huo mpango. Kwani Uislamu umepungukiwa nini? We mwanamume wa Kiislamu unayemfundisha mkeo akachome sindano ya uzazi wa mpango, kwani Uislamu haukufundisha kupanga uzazi? Uislamu pia hauruhusu mwanamke azae kama mashine ya fotokopi. Watu hauruhusu. Uko utaratibu wa kupanga uzazi kwa mwanamke, na kuna njia 7 za Kiislamu za kupanga uzazi. Kwa nini tusisome hizi? Kuna njia 5 za kienyeji za asili za kupanga uzazi ambazo Uislamu hauzikatazi. Kwa nini tusitumie hizi? Lakini leo wanawake wengi wanakwenda kuchoma sindano, wanawake wengi wanakwenda kuweka vijiti, wanawake wengi wanakwenda kufunga lupu, wanawake wengi wanameza vidonge. Matokeo yake wanatibua hormones katika mwili, wanaingiza artificial hormone na kuziharibu zile natural hormones. Matokeo yake wanavimba, utafikiri maisha ya kifaru. Leo mwanamke unakutana naye ana tumbo kubwa, ana kitambi cha musababa kidogo, kama ana hela, kumbe anashindia ugali na dagaa kwake. Yaani mwanamke anafikia mahala ana tumbo kubwa mpaka linagusa magoti, akisimama huoni maumbile yake. Wengine wanajaa kifua, manyonyo makubwa, utafikiri bodybuilder, kwa sababu ya matumizi ya njia hizi za hovyo za matumizi ya uzazi wa mpango. Uislamu umefundisha kupanga uzazi. Wazee wetu wa asili wamefundisha kupanga uzazi, na Uislamu hauharamishi jambo kwa sababu tu haujalielekeza wenyewe, wala hauhalalishi jambo tu kwa sababu umeelekeza wenyewe, wala hauharamishi na kuhalalisha kwa sababu ya kufananisha, wala hauhalalishi na kuharamisha kwa sababu ya fulani aliyefanya ndoa stahili. Uislamu hauko hivyo. Cha Mwarabu kinaweza kuwa halali, cha haramu, na cha mzungu kinaweza kuwa halali, ili mradi tu misingi ya Uislamu imezingatiwa. Ndugu zangu, nataka nikwambieni kwanza, niwaombe. Naambiwa Jumapili nitakuwa na darsa ya kina mama, sijui inafanyikia wapi, lakini viongozi wanajua. Naomba muwaruhusu mabinti zenu na wake zenu wahudhurie katika darsa hii muhimu kabisa nitakayokuwa nikizungumza na kina mama, na katika darsa hii watafaidika sana. Miaka 4 iliyopita nilifanya darsa hii Mombasa. Musa huyu ndio alinipeleka. Walifaidika sana kina mama, na moja njia waliofaidika nayo sana kina mama ni kutumia kitambaa cha kukingia mwezi wakati unaandama kwa kina mama. Wazee wenzangu mnanielewa. Ni njia nzuri ya kienyeji isokuwa ya Kiislamu wala sio ya kizungu, ni ya asili, lakini inamsaidia mwanamke kwa 98% kuzuia mimba akifuata utaratibu wa njia hiyo. Na katika kila wanawake 10 anayetumia kitambaa, 8 anasimama kabisa katika hedhi, hablidi mpaka atakapofungua kopo. Nitawafundisha kina mama. Wewe hata nikikuelekeza ujui hicho kitambaa chenyewe cha mwezi kinafunikaga mwezi wapi, kwa sababu wewe mwezi haukuandamii, unawaandamiaga wao tu. Wanawake kuna wakati kuna mwezi unaandama, unaumiza macho, wanachukua vitambaa wanafunika ili usiwasiumie macho. Watoto mmenielewa eh? Maana watoto wenyewe wa Uhuru Kenyatta wana akili nyingi hawa. Hawa. Watoto wa siku hizi noma. Sio na mambo yako mapema ukadhani weshalala, wako macho hao. Naweza ukasikia wanapiga kelele tu, mbona unamkaba? Sasa unamkaba nani tena? Ndio unaanza kushuka mwenye taratibu, umetulia. Najifaa kama unakoroma, anzisha koroma krrr, krrr, ili usingizie. Kesha ona watoto wao Kenyatta hawa sio.
Hiki kizazi cha Samia hiki noma. Kwa hiyo Jumapili tutakuwa na darsa ambayo tutakuwa tunazungumzia kwa kina mama, tutazungumzia uzazi wa mpango kwa ufupi sana, lakini tutaizungumzia misingi sita ya ndoa. Misingi sita ya nini? Ya ndoa. Wengi wenu hapa ndoa zenu jehanamu. Kuna mtu yuko kwenye ndoa lakini anajuta kwa nini kaoa, hata ile mahari alilipalipaje, anawalaumu mpaka waliomuonyesha mke. Hayo mashida anayoyapata. Usione vijana wanaota mvi, sio uzee, dhiki za wanawake na mateso yao. Ukifanya masiala mwanamke anakutoa roho kweli, ujue hakushikii kisu wala panga, vile vituko vyake tu unakufa taratibu, unamwelekea Allah. Hatari wanawake. Wanawake shikamoo sana. Sasa tunataka tufundishe misingi sita ya ndoa kwa kina mama, waitambue. Msingi wa kwanza wa ndoa, litaskunu ilaiha, wanaume wapate utulivu kwa wanawake. Lakini maajabu leo wanawake ndio wanataka utulivu kwa wanamume. Mwanamume hajaumba kutulia, hakuna mwanamume katulia, wanamume wote chenga. Mwanamume aliyetulia hayupo, na ndio maana hakuna mwanamume yote anatosheka na mke mmoja. Musa alikuwa anadanganya zamani, mimi na mama nani hii, basi ndio huyo huyo, kaongeza mwenyewe na famasiala nini. Mfano tu, maana unamtolea mfano rafiki yako, uwezi alivyotuumba Mwenyezi Mungu. Wanamume ni penda penda, yaani hata huyo aliyopo nyumbani hapo akakudanganya mi wewe tu mke wangu, sina mwingine, muongo tapeli huyo. Ukitaka kuamini tembea naye barabarani, alafu ipite type inayomuumiza, wallahi uko naye atageuka mara ya pili, angalie akifaa hiki, na wewe uko hapa hapa. Ndo kanuni ya maumbile ya mwanamume. Mwanamume yote ni penda penda, hatutoshekagi. Sasa Mungu anasema litaskunu ilaiha, mwanamke ndio atakupa utulivu. Yale macho yasiwe chenga, yanahitaji jitihada ya nani? Ya mwanamke. Sasa mwanamke anajua cha kumfanyia mwanamume ili macho yake isiwe kama kamera za CCTV. Maana mikamera ya CCTV kwenye skrini moja, kamera 8, hii inaangalia eneo la hela, hii inaangalia mlango wa kuingilia, hii inaangalia toileti, zote huko ni kucontrol tu kisipiti. Sasa macho ya mwanamume yako kama CCTV kamera. Mwanamke ndiyo litaskunu ilaiha. Mwanamke sasa ndo anampa utulivu mwanamume ili yale macho yake yasikodoke kodoke. Nilikuwa namwambia Musa hapa, kaka, kama huku shughuli yenyewe huko itazidi siku 5 uniitie mke wangu, mimi kukaa peke yangu siwezi. Na nini nikae peke yangu na nina mke nyumbani? Aniitie mmoja aje nifanye kazi ya dini, lakini jioni nikirudi ninapata kutulia. Sio mchana nakutana na vurugu, jioni naanza kuwaza tapata dhambi ya nini na mi haji. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, muwaruhusu kina mama kwenye darsa. Kutakuwa na misingi 6 ya ndoa. Tutafundisha misingi 6 ya ndoa. Ina faida kubwa sana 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 sana. Moja ya misingi ya ndoa, mwanamke ndio kiwanda cha kukuzalia watoto wako. Niambie wewe, kama una process bia unatarajia kutoa maziwa? Kiwanda kina process bia, unatarajia kukinga maziwa? Haiwezekani. Ukiprocess bia utavuna nini? Ukiprocess maziwa utavuna nini? Sasa mwanamke ni kiwanda. Wewe mume unayetaka kwenda kutafuta mama wa watoto wako, unakwenda kutafuta mke wa namna gani? Vijana mnaotaka kuoa, usimuoe mwanamke kwa uzuri, muoe mwanamke kwa mahitaji ya kuwa mama bora wa watoto wako, kwa sababu ukioa mwanamke kwa uzuri Ndio mtagombana wakati hampeleki mtoto madrasa na wewe unataka asome ili akuombee dua. Mama ndo kwanza anafikiria kwenda kutengeneza nywele. Kwa kabla ya kuoa uone mwanamke unayekwenda kumuoa anafaa kuwa mama wa watoto wako. Husikii aibu kuwa kumtaja huyu ndo mke wangu? Husikii aibu? Maana kuna wakati mama mkeo anaweza kufanya jambo mpaka mtaani akakutia aibu. Jalia akawa ndio shamba darasa la vijana wanaokomaa mtaani. Yaani mkeo ndo shamba darasa la vijana wanaokomaa mtaani. Hali hii inakuwaje? Kiswahili cha Tanzania kigumu kidogo, lakini mtanielewa tu, tutaelewana kidogo kidogo. Shamba darasa ni yale mashamba ambayo mabwana shamba huenda kupandikiza mbegu akafundisha watu namna ya kupanda. Asajalia mkeo akawa ndio mwalimu wa kuwafundisha wachekechea wajifunze namna ya kuyaendea mambo. Alafu wewe unaweza kumtambulisha wewe kwamba kwa watu huyu ndo mke wangu. Ndio maana unatakiwa ujifunze namna ya kuoa, kwa sababu wanawake wapo ujue. Sasa wakati unaenda kuoa usiangalie uzuri, angalia hili nalo. Ndugu zangu, niwaombe, akipenda Mwenyezi Mungu, siku ya Jumapili tutakuwa na darsa, nafikiri majira ya saa 4 mtaelezewa ni wapi, lakini darsa hii ni kina mama, hatuzuiwi pia kina baba kuja kukaa pembeni pembeni kusikiliza, lakini wenye darsa yao hasa watakuwa ni kina mama. Na darsa hii naomba iwe moja kina mama, ili nikutane nao pamoja nizungumze kwa muda mrefu kuliko kuzungumza darsa mbili kwa siku moja. Na nadhani mji wa kituo sio mkubwa kiasi hicho cha kufanya watu waweze kuorganize mahali pamoja. Wawekwe mahali pamoja, nizungumze nao pamoja, niwaachie bidhaa ambayo naamini ikirudi nyumbani utakuja kuenjoy maisha yake. Mkeo na mke wangu wanahitaji kutengenezwa na kuelekezwa kila kukicha, ili wawe wanawake bora wa kututia furaha na matumaini ya maisha. Ukiwa na mke mbaya wa tabia na fikra, atakuzeesha, atakutia mvi bado kijana. Ndio maana unaona vijana wengi leo wana mvi, so uzee, hali mbaya, majumba magumu. Kuna watu wanakaa kwenye dhumna na kera huko mpaka saa 6 usiku, mtu anapiga kijiti tu, hataki kurudi nyumbani, naogopa kero. Ombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atuafikishe tuweze kukutana tena kesho kwenye Maulid saa 4 asubuhi, ambaye ndio main shughuli iliyonileta hapa. Tukutane hapo kwa kina familia mzee na Amani, Profesa na Amani, tuweze kujifunza mengi, kuzungumza mengi kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Watakuwa mashehe mbalimbali, watasema makubwa, na wewe unapaswa kuja kujifunza, kwa sababu katika shamba huwezi kukosa cha kuvuna. Utapata hata tunda moja utalipata. Kwa hiyo tukutane pale, tupate ilmu, tujifunze ili tufurahie Uislamu wetu katika mafunzo. Na baadaye hapo Jumapili tutakuwa na darasa ya kina mama. Baadaye hapo nitaelekea Nairobi kwa ajili ya mikutano mingine, na baadaye kurudi Tanzania kwa sababu na uzinduzi wa mafuta ya Star Anise, Star Anise. Star Anise ama Star Anise ni mafuta yanatengenezwa na mmea nyota unaomea duniani. Ukiingia hapo Google sasa hivi ukiandika star kwa maana ya nyota, S T A na R, alafu kaandika Anise ama Anaise, A N I S E, andika hivyo, utakuja uomea, utaona tunda yenye nyota 5 lenye mbegu 8 limechanua hapo. Mti una maajabu makubwa sana, una vitu vikubwa sana, una faida kubwa sana, faida kubwa kuliko unavyopitiliza katika maisha yako katika kufikiri huo mti. Sasa tumefanikiwa kutengeneza bidhaa za kutibu maradhi ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia yanayotibiwa kutokana na mmea huo, na hii inatokana na research tunazozifanya katika mabaraza ya utafiti ya maradhi na mimea tiba. Kwa wale ambao hawajafahamu, mimi ni mwanachama wa baraza la Utafiti wa magonjwa na mimea tiba barani Afrika. Mimi ni mwanachama, na kutokea Tanzania mimi ni mkurugenzi wa mambo ya nje katika baraza hilo kutokea Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mtu wa research ya mimea na miti, wanyama na wadudu. Ndio maana kila siku mimi nasoma maisha ya viumbe, kwa sababu humo moja ya kazi ninayofanya ni kuangalia tiba. Star anise, moja ya maajabu yake ni mti unavuta nyota, yani unatengeneza nyota, unatengeneza mvuto katika maisha yako. Na wamekubaliana wanachuoni wasomi wa elimu ya mambo ya tiba kwamba star anise ni mti unaovuta nyota na una maajabu mawili ukitumika huo mti katika vitu viwili, mafuta yake. Kuna mti unaitwa shajarati nur. Unaitwa nini? Shajarati nur, mti wa nur. Huo mti una maajabu mamoja Mungu kauumba nao. Ukiukata, ukiuacha wiki mbili tatu, mwezi, unakauka. Unakauka kabisa. Lakini ukiuchukua ulishakauka kabisa, ukauloweka kwenye maji ndani ya masaa 12 mpaka 24, unakuwa mbichi kama haujakatwa kabisa. Tumeelewana vizuri? Huo mti una maajabu katika matibabu, katika kufungua mambo una maajabu, una maajabu mazito huo mti. Kule Tabora tuliwapa huo mti na mafuta ya fedha, yani zaitul fedha, na huo mti wa shajarati nur. Kuna watu tuliwaambia moja ya maajabu ya mti huu unaweza kumuona mchawi. Wallahi billahi, kuna watu walipinga, na mimi naapa kwa aliyeumba mbingu na ardhi, niko kwenye mimbari hii, nitakachosema ikiwa uongo, Mungu akatae ibada zangu zilizopita na zijazo. Kuna watu walichukua mafuta na ule unga wakachanganya, wakapaka kwenye nyusi, wallahi waliwaona wachawi live. Yuko mama mmoja alimuona mama yake mwanawe wa kuzaa wa kwanza na mama yake mzazi aliyemzaa usiku wa saa 8, yuko nje kakaa kwenye kigoda, wamekuja na fisi, wamepanda fisi watu wawili. Stori ya kweli hiyo nakupa. Uchawi upo na wachawi wapo. Wewe hujarogwa ndio maana unaona uchawi kaa hakuna vile. Ukirogwa ndio utajua dunia inaroga hii. Na uchawi unaumwa kaka, sikiaga hivyo hivyo. Lakini 50% ya waliotumia yale mafuta walikundulika na chale za kichawi mbichi mbichi. Yani ule mti maajabu yake, ukishaoga na yale mafuta, ukishaoga tu baada ya nusu saa, hata kama hiyo chale ulichanjwa miaka 10, inaanza tena kukua mbichi na itachuruza damu kama umechanwa nusu saa iliyopita, chale yoyote, au itaumuka na itawasha sana. Uzuri mafuta nimekuja nayo chupa chache, nitamuomba Mwalimu Musa atafute watu wawili niwape zawadi, nitawapa bure, alafu hao watumie, watakupeni mirejesho, ndo mtajua Mungu ana vitu. Yanaitwa zaitul fedha ama silver oil, yani mafuta yanayotengenezwa na mti unaitwa silver tree. Ingia Google sasa hivi, andika silver tree, andika hilo neno silver tree, utauona huo mti. Unaishi katika peninsula ya Pacific. Hata South Africa inapatikana miti hiyo kwa sababu ya bahari kuu alionayo. Unaitwa mti fedha, sio muosha fedha. Ile miti yenu ya waganga wa kienyeji inayopatikana humu Kenya Malindi, sio hiyo. Huo ni mti mwingine, ua lake linakuwa kama alizeti, sunflower ua lake, na una mbegu kama za alizeti. Una maajabu mengi sana huo mti, unaitwa silver tree. Unakamuliwa mafuta yanaitwa silver oil. Sasa ukichanganya na shajarati nur au ukichanganya na star anise, kuna maajabu mengi unakwenda kukutana nayo. Lakini moja ya maajabu yake mti huu, ikiwa umepoteza muonekano na hadhi mbele ya jamii, ule mti uliochipua ukatumia mafuta yake kupaka, ukaoga kwa kutawakal kwa Mwenyezi Mungu, kwa rehema zake. Kuna watu walifukuzwa kazini kabisa na wamerudishwa. Kuna watu walivunja ndoa kabisa, mtu anafikia mahala anarudi tena wanaoana. Kuna watu walikimbia familia wakazirudia. Katika akaunti zangu za WhatsApp, 70% ya wagonjwa nawapata kutoka Kenya. Wakati tunaingia kuswali, kama kuna mtu alikuwa nyuma yangu Atakuwa anasikia wakati naingia hapa, nilikuwa naongea na mtu yuko Nairobi ananiomba anialike chakula cha mchana nikifika Nairobi, kwa sababu aliusikia huo mti akaagiza dawa ikampa majibu, akataka mengine. Nikamwambia hatuwezi kuleta kwa sababu tangu wiki 3 zilizopita kama sio 2, Kenya na Tanzania kutuma dawa za asili imefungwa. Yani huwezi kutoa dawa za asili Tanzania Kenya kuleta kwa njia ya basi, ila kwa njia ya posta, amini ya posta au kwa njia ya DHL ikiwa utakuwa na vibali vilivyosajiliwa kama vya kwangu. Kwa hiyo nikamwambia njia ya basi ni ngumu, nikupitishie kwa njia ya DHL. Sasa kabla haijatokea hilo ndo linatokea hili, nakuja kasikia niko hapa, kapiga simu ofisini, kaambiwa Dr. Sulle yuko Nairobi, kumbe mimi nimekuja kituo. Kanipigia simu leo, ananiambia ananialika chakula. Nilikuwa namwambia Musa, utanipeleka nikamuone huyo bwana? Ni Wakenya wamefaidika na yale mafuta. Alafu mafuta yanauzwa very cheap, sisi tunauza very cheap. Kwa hiyo ninachotaka tu nikwambie, katika miti kuna maajabu mengi, kuna tiba. Mungu kaileta miti, mimea kwa ajili ya chakula na manufaa mengine. Usiende ukaweka vitu vya ovyo ovyo. Chupa unaenda kulirundika, sijui limewekwa kichwa cha kobe, mara hilizi linapumua, unaenda kuweka majini tu nyumbani ya kusumbue baadaye na watoto wako. Weka kinga salama, mwagia tu mafuta haya, amna shirikina hawezi kuja biidhinillah. Kinga nzuri sana. Kwa nitakupeni haya, nitatafuta watu wawili niwape zawadi. Wakati mwingine nitakuja kuandaa darsa za tiba na mtafaidika na tiba zangu, tuseme inshallah. Na ukitaka kujua kazi zangu, ingia YouTube. Ingia YouTube, andika Dr. Sulle tu au andika Masjidi Mtoro Online TV. Ukiingiza hizo utaona kazi zangu za matibabu. Mimi natibu magonjwa ya kibiolojia na sio kuwa ya kibiolojia. Pressure, sukari, kansa, typhoid, malaria na magonjwa mengine mengi, mifupa, sio nini tunayatibu. Na nina hospitali Tabora, na hospitali Dar es Salaam, na hospitali Mwanza, na hospitali Dodoma. Tanzania na hospitali ngapi? 4. Na zote zinatoa matibabu na tuna madaktari. Kwa hiyo niseme tu tunatoa huduma za matibabu ya magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Kama unaugua, unasumbuliwa na maradhi, wala usiumize kichwa. Tuwasiliane, mimi nakutumia dawa kutoka Dar es Salaam au kutoka Tabora, na biidhnillah utakuwa mfano. Ila tu ujue DHL ndio njia ya kutuma, sababu sasa hivi basi hawatumi. Na huku kwenu Kitui, huku basi gani itatoka Dar es Salaam mpaka Kitui? Lazima iende Nairobi. Wapi?
DHL alafu na G4.
DHL inaweza kuja mpaka hapa.
Kuna G4S.
Ha?
G4S.
G4S. Kuna njia G4S. Sijaijua, sijawahi kuitumia hiyo.
Natumia G4S au DHL alafu G4S.
Basi inshallah. Kwa hiyo niseme tu kuna huduma nyingi tunazitoa, ila hii safari yangu fupi, siku 3 nitazitumia hapa kwa maana Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku 4 nitakwenda kuzimaliza Nairobi kwa maelekezo ya wenyeji wangu, na ikitokea nitafanya vipindi huko mtapewa taarifa. Ukitaka kujua kwenye tiba, tutaonana kwenye vipindi, ndio utajua kwamba tunazungumza tunachokijua au tunababia babia. Manake mtu anaposema jambo unajua hili jambo analijua, unaye kalikopi tu kwa watu analipesti. Kwa inshallah tuombeane Mungu, tukutane panapo majaliwa kesho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala rabbika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.